Ndugu wageni waalikwa, nimefahamishwa hapa kuwa sera hii ambayo nitaizindua leo imefanyiwa marekebisho makubwa sana. Malengo ni kukidhi mahitaji na kwamba ilete tija kwa mwekezaji, lakini sio mwekezaji tu, bali pia na shirika letu. Jambo hilo linaleta faida ikiwemo kufanya ubia husika kuwa endelevu na wenye manufaa kwa umma. Kwa mfano, tangu kuanza kwa sera ya ubia miaka 2012 iliyopita, shirika limeingia mikataba 194 pamoja na sekta binafsi, ambapo mikataba 73 ilifutwa kwa sababu ya ukiukwaji wa masharti na mikataba 111 yenye thamani ya shilingi bilioni 300 utekelezaji wake umefanyika, ambapo mikataba 81 yenye thamani ya shilingi bilioni 240 utekelezaji wake pia umekamilika, na mikataba 30 yenye thamani ya shilingi bilioni 60 utekelezaji wake unaendelea. Ndugu wageni waalikwa, ni imani yangu kuwa baada ya uzinduzi wa sera hii, shirika litachambua kwa umakini aina ya wawekezaji watakaoleta maombi yao ya ujenzi wa nyumba. Hapa lengo ni kupata wawekezaji ambao baadaye hawataishia njiani katika kukamilisha miradi yao husika. Serikali ingependa kuona uwekezaji wa shirika na shirika kwa pamoja mnajenga ubia imara utakaosaidia ukuaji wa sekta ya nyumba ambayo ni moja ya sekta muhimu katika kuchochea ukuaji wa uchumi wetu kwenye nchi. Serikali inatambua kuwa yako manufaa ya sera ya ubia ambayo sasa mtaanza kuyashuhudia kupitia shirika letu la nyumba, ambayo pia sekta ya nyumba imekuwa ni jambo muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa dhamira hiyo ndiyo maana imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ili kuwezesha sekta ya nyumba kuwa endelevu na yenye tija kwa wananchi na uchumi wa taifa letu kwa ujumla wake. Ndugu wageni waalikwa, takwimu zilizopo kwa sasa zinaonyesha kuwa taifa letu lina uhaba wa nyumba zaidi ya milioni 3 na mahitaji hayo yanaongezeka kwa wastani wa nyumba 200,000 kila mwaka. Upungufu huo unachangia wamiliki wa nyumba binafsi kutoza kodi kubwa na kwa wakati mwingine kudai kodi ya mwaka mzima kwa mkupuo mzima. Lengo la serikali ni kuwezesha wananchi wengi zaidi kumiliki nyumba zinazojengwa na shirika, lakini pia na waendelezaji wengine wa nyumba waweze pia kujenga nyumba za kutosha. Hivyo basi, uamuzi huu wa kuishirikisha sekta binafsi ni uamuzi sahihi na unatoa fursa kwa wafanyabiashara mmoja mmoja, makampuni kuamua sasa kuwekeza kwenye sekta ya nyumba. Lakini pia uamuzi huu wa kuishirikisha sekta binafsi unaenda kuongeza idadi ya nyumba nchini na hivyo kupunguza pengo kubwa la uhaba wa nyumba tulizonazo kwa sasa. Ndugu wageni waalikwa, ni matumaini yangu kuwa baada ya kusikia aina ya miradi ya ubia iliyobainishwa na sera hii nitakayozindua leo, sasa wawekezaji binafsi wa ndani na nje ya nchi mtashiriki kikamilifu katika kuchangamsha na kuchangamkia fursa hii adimu mlioitiwa na serikali kupitia shirika letu la nyumba la taifa. Serikali inataka kuahidi kushirikiana na nyie na kila mmoja aliyeamua kuwekeza kwenye eneo hili katika kuondoa changamoto zote zinazowakabili ili azma yenu ya uwekezaji muweze kuifikia kwa mafanikio makubwa na mpate faida. Wakati waheshimiwa wenye viti wa kamati za kudumu za bunge walipokuja hapa, Mheshimiwa Makoa ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii amesisitiza sana usimamizi wa miradi hii ambayo leo hii tunaizindua kwa sera yake, na kwamba atahakikisha azma ya shirika la nyumba inawanufaisha Watanzania pamoja na serikali kwa ujumla. Nami naungana naye na kwamba serikali itakuwa karibu kuhakikisha kwamba mkakati huu uwe ni mkakati wenye tija na kwamba uletwe hapa ili kuwaangamiza wawekezaji. Wakati wote tutahakikisha kwamba wawekezaji mnapata faida kupitia haya ambayo tumeyasema mbele yenu. Mheshimiwa Kaboyoka naye amekuja kusisitiza value for money ya miradi tunayoijenga. Hili ni jambo muhimu sana kwenu wawekezaji, lakini pia shirika lisimamie value for money ya majengo yetu ambayo yatajengwa, kuepusha kuporomoka kwa majengo mbalimbali yatakayojengwa na kuleta madhara kwa watu.
Lakini pia kuifanya serikali isipate hasara kwenye uwekezaji wake ambao tunatarajia serikali kunufaika baada ya miaka kadhaa kulingana na masharti tuliyoweka. Huku Mheshimiwa Jerry Silaa ametoa ushauri kwa shirika kwamba katika mipango yenu ya ujenzi, shirika sasa liangalie maegesho ya magari hasa kwenye majiji haya. Jiji limejaa nyumba maeneo yote na uegeshaji umekuwa wa shida kwa sasa. Kwa kupitia mpango huu wa ujenzi, msisahau kuweka maeneo ya maegesho ili wale wanaotaka huduma kwenye maeneo jirani au wale walioamua kuishi kuanzia ghorofa hiyo ya 6 basi wapate mahali pa kuhifadhi magari yao. Nami naungana na Mheshimiwa Jerry Silaa, jiji letu kote limejaa nyumba, hatuna vitalu vya mapumziko, kwa lugha nyingine bustani. Hali ya hewa Dar es Salaam ni ya joto. Watu badala ya kutegemea kuwa na AC ndani ya nyumba zao, wanapaswa kwenda mahali ambako watapata fresh air. Kwa ni jukumu letu sasa shirika, wakati mwingine hata kwenye majengo yale ambayo mmeona mmeamua kuyajenga, myabomoe tupate vitalu vya watu kupumzika. Anashuka ghorofa 6, anakuja chini, anapata hewa mzuri, anapanda. Anakuja na familia yake, anakaa kwenye bustani kama ambavyo tunaona kwenye miji mingine. Kwa hiyo sasa tufanye pia hilo hapa nchini. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam mara kadhaa anapokuwa kwenye majukwaa amekuwa akihamasisha kampeni ya kupendezesha jiji la Dar es Salaam. Na kwa kuwa miradi hii pia itajenga kwenye jiji la Dar es Salaam, na wasihi shirika la nyumba kuanza kuziangalia nyumba ambazo hazijafikiwa na wawekezaji, zipakwe rangi, zimechakaa nyingine, ziboreshwe, usafi uzingatiwe, ili jiji sasa liweze kuwa zuri zaidi. Mheshimiwa Rais, najua na mimi nimekusaidia kupiga debe, na kwa hiyo endelea na kampeni yako. Kampeni yako unaona pia inaambukiza na mikoa mingine. Tunashuhudia mikoa mingi nchini sasa iko smart, na tunataka mikoa, maeneo yetu yawe smart zaidi. Ndugu wageni waalikwa, naomba sasa na mimi nifike mwisho, na kabla sijahitimisha, napenda kuwahamasisha Watanzania kutumia fursa zilizopo za mikopo ya kibenki ili fedha hiyo unayokopa kwenda kuwekeza kwenye ujenzi wa majengo ambayo kwa mujibu wa mahesabu ya mkurugenzi hapa inakulipa. Na ni kweli viwanja vyetu Dar es Salaam vingi maeneo ya Kariakoo ni square mita zisizozidi 600. Wako wengine kuwa na hofu kwamba akiwekeza kwenye square mita 600 huwezi kupata faida. Mkurugenzi wa shirika na wataalamu wake wamefanya mahesabu mazuri sana, tena kwa aina tatu ya mahesabu, na aina zote tatu zinaonyesha unapata faida si zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo ni muhimu sana tuhamasishe mkakope. NMB wako hapa, NBC wako hapa, CRDB wako hapa, Azania Bank, benki yetu ya biashara iko hapa, na mabenki mengine Barclays na Stanbic ambazo pia zinakopesha na zimenihakikishia kwamba milango iko wazi kwa yeyote anayetaka kukopa. Kwa hiyo twende tukakope ili tufanye maendeleo. Lakini ukikopa kumbuka kwamba kuna kulipa deni. Huo ndio ujumbe ambao watu wa benki wameniambia ni useme, ili mkikopa mkumbuke kwamba kuna kulipa baada ya muda mfupi au kulingana na mikataba yenu. Kwa hiyo nipongeze shirika la nyumba ambao kwa sasa mmeanza na hii, na mimi niwaambie hii itakuwa fahari kubwa kwenu na fahari kubwa kwetu kama nchi pamoja na serikali, kwamba sasa tutakuwa na shida ofisi, nyumba za kuishi, maeneo ya kibiashara, kwa sababu nyumba hizi zitatumika kwa madhumuni yote matatu. Na sasa tutaipa ardhi zaidi, tutaipa thamani ardhi yetu iweze kuongezeka zaidi kila mwaka. Ndugu wageni waalikwa, sasa jukumu langu kuu nilopewa leo hapa ni kusema kidogo na kuzindua sera, na mimi sasa niko tayari. Kwa mantiki hiyo, na baada ya kusema haya, sasa natamka kuwa niko tayari kwa ajili ya kuzindua sera hii kwa maendeleo ya sekta miliki hapa nchini. Asante sana kwa kunisikiliza.
Kwa sababu private sector unakuta wengi labda walikuwa wanahitaji maeneo ya katikati ya mji ambao hawana uwezo wa kuyapata, na wakitaka wayapate lazima watafute kwanza hela ya kununua viwanja, baadaye watafute hela ya kununua nyumba.
Katika kupitia sera hii hahitaji mtu kutafuta hela ya kununua kiwanja, anachohitaji ni hela ya kununua nyumba. Kwa hiyo tumeleta urahisi kwao katika namna ya kuweza kuwekeza kwenye hayo maeneo, lakini urahisi wa kuwekeza maeneo ambayo yana uhitaji na kila mtu ambaye kati yetu kila mtu angependa anunue eneo katikati ya mji. Kwa kufanya hivyo wanatuacha National Housing sisi pia tu focus kwenye maeneo mengine. Kwa hizi juhudi zote kwa pamoja zinasaidia kuhakikisha kwamba kunakuwa na uzalishaji mwingi sana wa nyumba. Lakini ndani ya hizi sera nne tulizozungumza, kuna sera nyingine. Kwa mfano tumesema kwamba National Housing tunaweza tukachangia ardhi na mtaji. Katika sera nne nizizungumzie kwa ufupi, tulisema kuna sera ambayo National Housing tunatoa ardhi kama mtaji. Sera ya pili, National Housing tunatoa ardhi na pesa kama mtaji. Sera ya tatu tumesema mwekezaji anakuja ili ajenge na kuuza nyumba zote. Sera ya nne tumesema ni lease, long term lease ambayo ni kama build, operate and transfer. Anajenga, anatumia, anapata hela yake, anapata faida, afu jengo lote linarudisha kwetu. Lakini unapoangalia katika ile sera ya pili, ile hata wawekezaji wa nje ya nchi itawasaidia sana, kwa sababu mara nyingi wakija wanakuwa na uoga wa kwamba naenda naweka kwenye ile nchi mimi siijui, na wekezaji hela zangu zote. Anatafuta awe na mtu ambaye atapatana naye.